Hakuna sehemu imeandikwa salamu itakupeleka mbinguni. Kama anayekutesa ni ndugu yako, rafiki yako, kesho mkiamka kama akusalimii, mwambie salama, Mungu akubariki, achana naye. Haina haja kuwa karibu na watu, haina haja kucheka na mtu, lakini anajua bora hata mtu akuchukie, ile chuki ya kawaida, ile chuki kabisa ya kawaida, lakini asiwe na hila anachokufanyia kwa siri. Hiyo ni hatari sana. Bora tu mchukie mtu lakini una kitu unachomfanyia, kuliko unayemchukia mtu alafu unaenda chini kwa chini kummaliza. Hiyo ni hatari sana. Sasa Arusha hii, yule mchawi alisemaje? Aliyekuwa anaua watu. Tena wakati huo anatuma message hapa. Kulikuwa na mtoto wa pale kwa Lukulukulu alikuja kufa, aliletwa kwangu na baba yao, nikaonyesha hizo message. Nafikiri katibu ulisoma hizo message kipindi kile. Aliniambia hivi, alikuwa anataja boma zote, alitaja Losikito yote, boma zote. Nikamwambia ficha majina ya watu. Nikamuuliza, unajuaje hawa watu ni wachawi? Akasema mimi ndio mkuu wa wachawi. Kwa hiyo mtu akichelewa kwenye kikao chetu, tukiita boma, tukiita fulani, kwa mfano Neema akichelewa kwenye kikao chetu usiku, boma ndo linakuja. Ndio maana najua boma zote. Nacheka nini? Shida tulionao kama kanisa, adui tunayepambana naye yuko rohoni, na kwa sababu uko mwilini huoni. Wewe unasema tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, wakati mchawi anapaa na ndege anakuja mpaka nyumbani kwako. Lini hata umepaa? Maana wachawi wanatudharau. Wanatudharau. Yule ndo, yani mimi nilikuwa napuuzaga mambo ya wachawi. Yule askofu ambaye mtoto wake alikuja anaitwa Happy, leo mtoto wake ameolewa na bishop. Yule askofu alikuwa anaishi hapo na nini? Vitu alivyofanya yule mtoto, yani mtoto ametekwa na wachawi akawa mchawi, anaweza akahesabu pesa kwenye mfuko wa babake akiwa mbali. Unaweza ukacheza, kumbe adui yuko ndani ya familia yako. Okay, msiende mbali. Mnamkumbuka Afande Samuel ni mkuu wa kituo hapa. Watoto wako wamekuja kuponea wapi?
Madhabahuni.
Aliyekuwa anamuua ni nani? Mke wake amekufa, akakimbizwa hapa Seliani. Kichwa, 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 akafa. Akaacha mtoto wa mwezi huu mmoja.
Mmoja.
Nini kilichotokea? Maana aliniambia juzi atakuja. Mtoto wake anamaliza chuo leo. Anamaliza chuo, lakini mtoto angeshakufa.
Kweli.
Na aliyemwelekeza ni kijana wangu Manu. Yule askari alikuwa ni mkuu wa kituo, mimi simjui. Akasemaje? Akaelekezwa akasema kama wameshindwa kupona kule mjini kote, huko Madongo Kuinama ndio wataenda kupona. Yaani eti kwangu ni Madongo Kuinama. Maana amepeleka mjini, amepeleka kwenye maombi, anasema kuna mtumishi mmoja alitaja, sijui akasema yule ni jirani yangu, nampeleka mtoto anasukumwa, amepewa, hamna kitu, nyumba inatingishika. Angalia nilipompa maelekezo. Tulienda na nani? Tulienda na wewe kwake, njoo. Ngoja, maana kuna watu nawajenga hapa. Nataka nikiingia kwenye maombi, mwambie Mungu siondoke na shida hii. Labda kinachokutesa sio kuzimu, labda ni mateso yako na wewe. Tubu kwa Mungu. Alisemaje tulipoenda kwake?
Tulivyoenda kwake akasema aliyemwelekeza kwanza ni Manu mahali hapa. Akasema yani mtoto ameshindwa kupona kule mjini kote, huku porini ndiye atakuja kupona kweli. Lakini alipokuja kuna maelekezo umempa, alivyoenda akasema maadui zake walianza getini kupiga magoti mpaka ndani, mpaka damu zikawa zinamtoka puani, akawa anatapika damu.
Nashukuru maana mlikuwepo. Damu nilimpa tu maelekezo kwa sababu kwanza sikuwa nakuja kanisani. Manu alipomwelekeza akapuuza. Siku akiwa kwenye doria, yuko na mabunduki, yuko barabarani, anapigiwa simu, mzee nyumbani hakufai. Watoto wakishika vioo pasua. Na mke wake ametoka kumzika mwezi huu.
Moja.
Mama amekufa, watoto wanateseka. Nakumbuka akaja kanisani na bunduki. Kwanza akanipigia simu, mimi ni mkuu wa kituo Samuel. Mimi sijui hata kituo Samuel ni nani. Akaja, alikuta mzee wangu, mimi nahubiri tu kama ninavyohubiri hapa. Mzee akasema, ngoja tuangalie kama mchungaji kuna vita anakamatwa, tumtoroshe kwenye dirisha, alafu sisi tukamatwe. Hivi ulisema hivyo? Alikuja?
Alikuja sasa, tulikuwa kanisa letu lina mabanzi kule chini kwa Tovuai na Turubai.
Kwa ukachungulia kwenye banzi.
Sasa kuna mali imechanikwa kwenye kiti changu, nikaangalia hivi nikaona defense imekuja na mabunduki.
Defender na mabunduki. Ukajua mchungaji anatafutwa hapa.
Sasa nilivyomuona tu hivyo wamesimama hapo nje, nikatoka tu chup nje, nikawaangalia kuna shida gani? Akasema tumemkuta mchungaji hapa. Nikamwambia ndiye ameanza huduma. Kabla hatujamalizana naye akapigiwa simu, watoto wamewaka nyumbani, wanaletwa na gari.
Wamewaka nyumbani.
Kabla hajafika kwenye ukuta, watoto wakapiga uu.
Magari mawili, wakaenda wakabadilisha nguo, wakaja na nguo zingine wafiche.
Wakaenda kubadilisha nguo, wakaja na nguo za raia.
Nikambadilisha, nikampa. Baada ya kumwambia wale watoto wakafunguliwa papo, nikampa maelekezo, nikamwambia mzee, fanya hivyo ukifika nyumbani, fanya hivyo ukifika nyumbani. Mimi nimempa maelekezo, nimeshasahau. Ameenda kwanza amekuja akatoa sadaka. Alipotoka nikamwambia nenda nyumbani, kasubiri Mungu atakachofanya. Kuna kitu naituma iende kule. Mimi ni mchawi.
Amen. Amen.
Nikulogea wanaokutesa.
Ndio.
Anayetakiwa kufanya ishara na miujiza ni watumishi wa Mungu. Sio mapepo, sio waganga, ni watumishi wa Mungu.
Amen. Wa Mungu.
Mungu tuliye naye ni mkuu. Inakuwaje leo mganga anakuloga, mchawi anakuloga, alafu nalogeka, alafu na Mungu? Sisi tutakuwa tuwe wachawi kwa wachawi.
Amen.
Na siku ukisikia unaitwa mchawi, piga makofi, maana itakuwa wamekujaribu, wamekupiga wakashindwa.
Hey.
Sema fire.
Fire.
Akasema nilipompa maelezo saa 7 mchana peupe, jirani wanaachaga mpaka na watoto kwake, wanaenda kanisani wote, wameteseka wiki hiyo, wamejificha, wamepelekwa Seliani, masindano, mgonjwa ionekani, wanateseka. Saa 7 mchana peupe wakaja kwa magoti. Nimefika kwa sababu nikaona ile geti, wanafungua geti, wanatembea kwa magoti. Ndani ya 1 wiki wamekonda, wameisha, damu zinatoka puani, damu zinatoka mdomoni.
Kweli.
Wakaenda mpaka kwenye sebule ya Samueli, alikuwa anatuambia, akasema Samueli akasema, ingawa mke wangu amekufa, lakini kawaonea huruma. Damu zinatoka kila sehemu. Tusamee, maana sisi ndio tumeua. Na kwenye msiba walikuwepo, ndio wanaopepeta mchele. Alafu useme Mungu na hasira nao, na hasira nao, na hasira nao, na hasira nao. Sema fire.
Fire.
Naomba nimalize na hii. Nilikuwa nakuambia habari ya kijana mmoja. Kipindi fulani nikiwa naanza huduma pale, alitokea huku nafikiri, akaja, akaanza akanipigia simu, akaniambia, baba, nimesikia habari zako. Ehe, mimi naendeshaga trekta kwa kaka yangu. Kaka yake ana mali, sipendi kutaja watu. Anaendesha trekta, amekuwa trekta na amesoma na degree, amemaliza chuo. Akaja, nikamwambia, ndugu, Mungu anasema kuna mtu anatumia nyota yako. No, nimesoma vyeti vyangu. Nikamwambia hapana, kuna mtu anatumia, wewe umekuwa mtumwa, ufanikiwe. Akasema naendesha trekta ya kaka. Nikamwambia hapana. Nikaomba. Si akalipuka. Baada ya kulipuka watu wakamshika, akaanza kutaja vitu. Nikamwambia, cha kufanya ni hivi. Nenda nyumbani leo, tafuta sadaka yote iombee, mwambie Mungu akutenge na madhabahu ya kwenu. Na kuanzia leo usiende kwenye kazi ya kaka yako. Mke wangu ndiye anafanya kazi tangu asubuhi, ni kwenda kuosha tu vyombo. Kwanza mwanangu, naomba nikuombee. Kataa kuwa mtumwa wa mke mwenza, kataa kuwa mtumwa wa kaka, kataa kuwa mtumwa. Yaani hata kama una kitu, acha kuwa mtumwa wa wake wenzako.
Amen.
Yaani siku wana shughuli unakuwa mtumwa saa 12, lakini siku una shughuli wanakuja saa 5. Shughuli unayo wanakupita kama njia. Kwanza mwanangu, mtu akikupitia kama njia, mwambie sipituagi kama njia. Unaona mtu ameenda kueleza watu kwa majirani, si uko nje, wewe unafanywa wa mwisho. Stefania, unajua nimesema tu nikushirikishe sherehe ya mtoto, lakini umeshasikia ameshirikishwa fulani fulani, wewe wa karibu ushirikishwe. Mwambie usinipite kama njia, hata kama ni watoto na mimi na watoto, nieleze kwa heshima. Na kama atakupitia kama njia, nenda saa 7. Mwambie nimekuja maana umeniambia. Ndio maana chelewa, nilikuwa na majukumu. Acha kuogopa. Kuogopa kunaleta mtego. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Nikamwambia ukifika ndugu nyumbani, mwambie mkeo asiende tena kufanya kazi saa 12 kwa kaka yako. Yaani anaenda anakusa sahani, nguo, anafua amekuwa na analipa 500 kila jioni. Alafu ikifika jioni anaambiwa chota chakula mkale na mume wako. Nikamwambia leo ukifika usiende kwa kakako, nyoka kwako. Na mke wako akija mwambie siendi tena, usiende tena kwa kakangu. Maana kuna mchungaji ameomba, ametuambia nyota yetu itarudi. Kwani alikuwa ni ngumu kuamini. Akaja akamwambia mchungaji amesema tusifanye hivi tena, tusifanye hivi, kuna nyota yetu imekamatwa. Alipofika nyumbani akamwambia mchungaji, mke wangu huyu hapa, nimemwambia amesema tutaishije? Kwani unaishi kwa ajili ya binadamu?
Nikamwambia mpe simu, nikamwambia mama ni wa Kimasai Masai. Nikamwambia sikiliza, nataka niombe hapo hapo ulipo. Nikaanza kuomba. Saa ngapi hajadondoka mama watu? Kudondoka. Mnoka na mchungaji anarupuka eti anatoa mapofu. Nikamwambia weka mikono hapa, nimeshakuombea saa ile. Anza sema Yesu, Yesu, Yesu. Nikaomba mpaka akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, kaka yake ametoka saa hiyo hiyo, amefika nyumbani kugombana tu. Wakati tunaomba kwenye simu hapo hapo nyumbani kwake, nikamwambia elekeza mikono kwa kaka yako. Gari yake kubwa hizi za mtrela ikaingia mtaroni, ikaungua na moto.
Amen.
Imeungua. Kakaka anakuja nyumbani, anaenda kwa mdogo wake, wewe umeanza kuniloga, umeanza kwenda kwa waganga wako. Yaani amekuja kwenye maombi, anaambiwa ameenda kwa waganga. Akaniambia mchungaji, mkakangu amekuja hapa ananitishia atanikatakata, eti nimemloga. Nikamwambia mwambie bado na utakanyaga kwake. Fire inawaka. Sema fire. Sema fire. Akaenda akazunguka akarudi kwenye huduma, nikamwombea. Nikamwambia na hii sadaka uliyotoa itakuwa pigo kwa adui zako, na amuru nyota yako iliyofungiwa kwenye nchi. Kumbe noti ya 500 imefungwa kwenye nchi za magari kama nyota. Kwa hiyo gari zikitembea ni maisha ya mtu anatembea, gari zikitembea ni mtu anatembea, gari zikitembea ni mtu analeta mafanikio. Nikasema katika jina la Yesu, hiyo noti ya 500 iliyokaa katikati ya magari kama nyota iyeyuke na magari yadondoke. Kesho yake vitu vya yule mzee vikaharibika. Na baada ya hapo, kwani mama watu wameenda tena, kesho ni vita wanagombana. Nikamwambia sikia, kuna baraka inakuja sasa na kufungulia milango.